Wewe focus na yale ya mbele.
Amen.
Acha wanaoongea waongee nyuma yako, lakini we songa mbele, kwa sababu mbele yako ndiko kunakuwa unabii yako, mbele yako ndiko kunakuwa maono, mbele yako ndiko kunakuwa ndoto yako.
Amen. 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 Amen.
Angalia, alipozidi kusimama hakuogopa, watu wengine wakaanza kuhesabu dakika, masaa, siku, miezi, miaka. Mwisho ya yote wakabadilisha lugha. Mpendwa, usipopigwa vita hauna kitu, hauna kitu. Kwa hiyo inatakiwa utambue nyoka anaweza kuingia kwa mti gani, kwa sababu sisi ni miti mikavu, watu ni miti mikavu. Yesu ndiye mti mbichi, lakini miti mikavu ni sehemu ambayo adui anaenda kuikaa kwa ajili ya kuharibu kesho yako. Ule nyoka hakwenda kuikaa mahali pengine, ule nyoka alienda kuikaa kwa miti, na wengine waliokuwa wanaota wao hawakuona nyoka, hawakuchukua miti ambayo ilikuwa na nyoka, lakini ni Paulo. Nikumaanisha kwamba unaweza kukutana na rafiki ambaye ana moyo wa nyoka, ni sumu. Unaweza kupata jirani ambaye ana nyoka, ni moyo sumu. Unaweza kupata mke, mume, mtoto, mama, mzazi ambaye ana moyo wa nyoka. Kwa hiyo utatambua mtu anaokuwa na nyoka, mtu anaokuwa na moyo wa nyoka ni yule ambaye anokusanika na wengine wana lugha moja kinyume yako. Mkusanyiko yote ya watu wawili watatu wanaokuwa na lugha moja, elewa ya kwamba mwanzilishi ni shetani ako pale. Wanaokutolea ushuhuda ya uongo, waliokupiga mvita kila wakati, wanaokusengenya kila wakati, wanaokuwa na chuki kila wakati. Ni kumaanisha kwamba mwaka huu kwa ajili wewe kufaulu, inatakiwa utambue vyombo ambavyo nyoka imeweka makao, kwa sababu mbingu haiko nafasi tena. Shetani ameshatupa duniani. Kwa hiyo shetani anatafuta mali kani ataingia ili aweke makao yake. Ndio kwa maana niliwaambia kwamba viwango vya roho, viwango vya roho, shetani wanasaidiana. Sisi wa Kristo kitu tumekosa, hatupende msaada, kusaidiana, hapana. Mwenzako anapoendelea sisi tunamchukia. Mwenzetu anapoanguka akihitaji msaada sisi tunaupuuza, tunaongea. Lakini ulimwengu wa roho wa shetani wanapenda sana kusaidiana, wanapenda sana umoja, ili mmoja wao warejeshe makao yake. Ndio kwa maana tukisoma kitabu ya Mathayo 12:40 utaona wakati pepo inatoka katika mtu inaenda kutafuta mapepo zingine, mkuje munisaidie. Wanapenda kusaidiana kwa sababu ni makao yao ambayo walikuwa wameshatayarisha. Wikaa waangaishe ule mtu, watese huyu mtu, lakini imetoka, wanaenda kuitana, mkuje, mkuje. O watu wa Mungu, wanapokufuata inatakiwa uje lugha moja, wakuwe katika umoja, ili wakuangaishe wewe, ili wakutesa wewe. Ni makao yao. Unapoteseka wanafurahia, unapolialia wanafurahia. Haijalishi yule munaye, furahia na yule ambaye anokusupport, kwa sababu mko roho moja. Furahia ambaye yule anokusogelea, kwa sababu mko roho moja.
Amen.
Angalia shetani, angalia mapepo inaenda kuitana ili wakuje warudishe mmoja wao Katika makao yake, kwa sababu mbinguni haiko nafasi tena. Nafasi ambayo amepata ni kwa maisha ya mtu, na huyu mtu amefunguliwa. Wakati anapoanza kushuhudia ukuu wa Mungu, na mapepo inakasirika, inasema pana, huyu mwenzetu twende tumsaidie, twende tumsaidie. Injapo mapepo ulimwengu wa roho inasaidiana. Andiko inasema ule mtu atakuwa mbaya, matendo yake ya sasa itakuwa mabaya kuliko ya kwanza. Kwa sababu gani? Mapepo imesaidiana ili kumrejesha makao yake. Elewa 2026 vyombo ambavyo maroho inaenda kuikaa kwa ajili wewe kuwa mshindi. Usiende kuungana na watu wameshachafuliwa, ukiwagusa utachafuka.
Amen.
2026 inatakiwa Mungu akusaidie utambue watu ambayo wameshachafuliwa, ukigusana nao utachafuka.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wakorintho wa pili 2:11, sikilize vile inavyosema. Inatakiwa utambue ila ya shetani. Usipoelewa na kutambua ila ya shetani, mipango ya shetani, kusudi la shetani, ataharibu maono, unabii ambaye Mungu amekupa mwaka huu.
Kitabu ni Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari ndogo 11. Shetani asije akapata kutushinda,
Asipate kutushinda.
Kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Lengo kuu tujue fikira zake. Kwa nini haya yanakuja hivi? Hapana, inatakiwa tuelewe shetani asipate na makao tena ikaa. Asikaa tena katika vikundi vyetu, asikaa tena katika maombi yako, asikaa tena katika moyo wako, asikaa tena katika huduma yako, katika mafungo, mambo unayofanya ya kiroho, usimupe nafasi.
Amen. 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 Amen.
Inatakiwa uelewe fikira zake. Anavunjaka watu mioyo. Usifikirie kwamba yale yanayokupata ya maneno ya watu ni kupenda kwao. Ni kumaanisha shetani ametafuta makao ya kuikaa kwa moyo wa mtu ili kuharibu unabii wako mwaka huu, ili kuharibu maombi yako mwaka huu, ili kuharibu kusudi la Mungu mwaka huu.
Amen.
Kwa sababu waliotangulia, wewe unapolima leo utawafikia.
Amen. Amen.
Haijalishi miaka ambayo unaomba, wengine wameendelea, lakini maombi ya leo yatakufikisha uzidi kutenda zaidi ya wale waliokutangulia.
Amen.
Usipotambua fikira za shetani, mipango ya shetani, ni ngumu sana.
Amen.
Ni ngumu sana. Aujua amekaa wapi. Ndicho kitu kinachotuumiza. Shetani hana makao. Ataingia kanisani, ataikaa. Mtu analupuka na mambo, kunaisha, anasambaa, kunaisha. Imani yako inaanguka, wokovu yako inaanguka, bidii uliyokuwa nayo unabadilisha. Wapendwa watu wa Mungu, 2026 tusimupe nafasi.
Amen.
Inatakiwa uelewe ni wapi anaikaa, ni wapi anaikaa. Hasikata kwa business yako. Kuwa mwaminifu, kuwa mtiifu kwa kila aina ya shida unayopitia. Inatakiwa usimame imara katika neno lake, usimame imara katika ukweli, usimame imara katika upendo, usimame imara katika umoja.
Amen. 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 Amen.
Tutafute umoja, tutafute upendo ili tumuweze shetani.
Amen.
Yeye akikaa kwa moyo wa mtu ni chuki. Kuna miongoni ya watu ambayo wanasema wameokoka, lakini anasema mimi nikishachukia mtu nimechukia mtu hadi ninakufa. Amen.
Amen.
Yes. Lakini tunapoangalia wokovu, Tunapoangalia mwito, ushuhuda wa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Yesu analia msalabani ya kusema kwamba Baba, wasamee, hawajue lile wanalofanya. Wasamee. Sikiliza kwa njia nyingine, msalabani haikukuwa sehemu ya Yesu Kristo, haikukuwa sehemu ya Yesu Kristo, kwa sababu msalabani ulikuwa mali ya wafanya dhambi, wale wanaofanya mabaya, ndipo malipo yao. Lakini huyu mwanaume hakufanya dhambi, lakini akajipata mali ambapo si mali pake. Mpendwa, unaweza kujipata kwa hali ya maisha ambaye si maisha yako, si kupenda kwako, lakini usimwache Mungu. Unaweza kujipata hali ya maisha, sababu kuu ni nini? Ule uko naye Yesu ambaye uko naye. Watu wanaweza kukusukuma kwa maisha ambaye si maisha yako. Haijalishi aibu inayopitia, kwa sababu yeye alipitia aibu na watu wakabadilika, wakasema kwamba mtupeye yeye, mwache Barnabas, lakini mtupe yeye ambaye hakufanya mabaya. Watu wanaweza kutembea na jina lako, lakini kusudi la Mungu itimie. Usiache kusudi la Mungu kwa mawe unayopigwa. Usiache kusudi la Mungu kwa mate unayotemewa. Usiache kusudi la Mungu kwa viboko ambavyo utachapwa. Usiache kusudi la Mungu kwa vidonda ambayo wataacha kwa moyo wako. Zidi kuelewa lipi ambayo Mungu ameweka kwa maisha yako. Huduma gani Mungu amekupa kwa maisha yako. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunaenda kutambua mwito wa mtu na huduma ya mtu mwaka huu, wakati unapopigwa mawe, wakati unapoongelewa, wakati unapopigwa mvita, anokuwa na mwito wa Mungu aachi kwa sababu ya mvita, kwa sababu huduma unaokuwa ndani mwake si yake, ni ya Mungu. Wewe ni chombo, mwenye huduma atazidi kuwa pamoja na wewe, kwa sababu wewe ni makao ya Roho Mtakatifu. Injapo shetani, mapepo ikutoka kwa mtu inaenda kutafuta mapepo ingine ikuje kukombanisha. Sawa sawa pia unapokuwa makao ya Roho Mtakatifu, yeye atenda kuita wa malaika, watakuja watakuzingira. Vita vitatoka kwa viwango vyako, vitakuwa vyao. Wao ndio watakupigania, kwa sababu hiyo vita si vyako, ni vyao. Wao ndio watakupa ushindi. Wengi waliosema kwamba mwaka huu hautaweza, lakini utaweza kwa jina la Yesu. Na ninakutabiria kwa jina la Yesu, unaanza mwaka huu na ushindi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Utaanza mwaka huu na amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaanza mwaka huu na baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaanza mwaka huu na mafanikio kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaanza mwaka huu na connection kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaanza mwaka huu na amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaanza mwaka huu na afya kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaanza mwaka huu na mafanikio kwa jina la Yesu. Utaanza mwaka huu na kibali kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaanza mwaka huu na neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaanza mwaka huu na ufungulivu kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaanza mwaka huu na ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo usiangalie yaliyopita. Vita tunavyo si vita vya nyuma, tunaenda vita vya mbele. Ukiponda muda wako ya wale wanaongelea nyuma yako, hautaweza kufaulu kuhusu maono yako. Hacha wanaokufuata nyuma wakufuata nyuma, lakini wewe wasonga mbele.
Amen.
Songa mbele. Maono yako ni makubwa, ndoto yako ni kubwa, unapitu nayo, unapitu nayo mwaka. Ni msimu, ni msimu ya muruko. Ni kumaanisha kwamba vile ambavyo viko mbali tunavipokea, tunavipata na vitakuwa katika maisha yetu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Usiogopi ya kwamba watu wanahesabu.
Angalia, kuna matokeo ambayo inaweza kukupata baada ya kuomba ama kabla ya kuomba, na wote ambayo wanakupiga vita, wanaotaka kufa kwako na kuhangaika kwako, wataanza kupeleleza. Hawataongelea ya kwamba pole, lakini watagusa kuhusu wokovu yako. Ukiona mali vita yoyote, mapito yoyote, jaribu yoyote inokupata kwa maisha yako, watu wanagusa kuhusu wokovu yako, kuhusu huduma yako, elewa ni vita vya roho. Elewa ya kwamba hii vita havikuje na hawa watu awaongelewe kwa vitukio vya sasa. Hawa watu wanakuja ili wavunje unabii ama kusudi la Mungu la baadaye. Unaweza kujua mapito yangu, unaweza kujua present yangu ya leo, maisha ninayopitia leo, lakini ya kesho haujue, ula unaojua ni Mungu. Hiyo ni maisha ya roho. Kwa hiyo mtu anaokuwa kiroho inatakiwa atambue fikra ya shetani. Tambua fikra ya shetani. Paulo alikuwa ameshajua ya kwamba sitaangalia, kwa sababu unabii ulikuwa umeshanenwa ya kwamba mwenye hii msipi atafungwa, atapelekwa mbele za wakubwa, atasambishwa, atafungwa. Na yeye alikubali. Mtu wa Mungu, kubali. Kuna watu ambayo wapende kukubali jaribu. Usiepe jaribu, usikimbie jaribu, kubali jaribu. Shida, jaribu yote inakuwa kwa maisha yetu kwa ajili ya kutuinua viwango, kwa ajili ya kutuinua viwango. Jaribu yote kwa maisha yetu inatupa ukomavu. Jaribu yote kwa maisha yetu inatujaza imani. Usipopitia jaribu katika maisha, siku jaribu itakukujia, utaanguka na unaweza kupoteza na maisha, unaweza kupoteza na mwelekeo. Tamani kupitia jaribu, kwa sababu jaribu ni mafunzo. Jaribu ni kuchapo, inaonesha alama ya upendo ya Mungu kwa maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jaribu ni ya maana sana. Jaribu ni mafunzo. Usiogopi, usirudi nyuma. Waefeso 12:5. Waefeso ama Waibrania 12:5.
Kitabu waraka kwa Waebrania mlango wa 12 mstari ndogo wa 5.
Aha.
Tena mmesahau yale maonyo yasemayo, nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana,
Ah. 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 Yesu, usiyasahau, usiyadharau marudio ya Bwana.
wala usizimie moyo ukikemewa naye.
Usizimiwe moyo unapokemewa.
Amen.
6.
Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkabalie.
Aha. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akikupenda anaweza kukujaribu kwa njia yake ili umrudie kwa haraka, ujue kwa maombi, kwa sababu kuna wengi wanabarikiwa wanakuwa busy, hawana muda. Wengine wanalalamika sasa maombi imepita, inatakiwa tujirelax. Lakini adui shetani yeye ajirelax, anatafuta mali ya kuikaa aweke vitu vyake kwa ajili ya kuhangaisha. Lakini Mungu anapokupenda inatakiwa akujaribu. Jaribu ya Mungu Inakuelekeza, inakurudisha usimama kwa njia, usimama kwa ukweli.
Amen.
Hata Ayubu pia, Mungu walipokuwa viwango vya roho na shetani, alikuwa mahali pale, alimpenda Ayubu, alijua upendo Ayubu alikuwa naye kwa sababu aliheshimu miandiko, neno la Mungu. Lakini Mungu alimpenda kama vile Ayubu alimpenda, lakini alikubali ajaribie. Si kumaanisha kwamba unapopitia changamoto Mungu hayuko pamoja na wewe. Hapana, yuko pamoja na wewe. Kila anachotafuta pitia ili neno lake lijitukuzwe, neno lake litangulike wakati atapokamilisha kusudi lake kwa maisha yako. Ayubu 5:11.
Kitabu ni cha Ayubu mlango wa 5 mstari ndogo 11. Awainuaye juu hao walio chini, na hao waombolezao ukuzwa wawe salama. 12. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Yeye huwanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe, na mashauri ya washupavu yaharibika kwa haraka.
Yes, kusoma 17.
17. Tazama, yuheri mtu yule Mungu amwadhibuye. Kwa hiyo usidharau kurudiwa na huyo Mwenyezi.
Usizarau kurudia na Mungu. Wakati Mungu anakujaribu, anakuchapa, inatakiwa usizarau, mrudie haraka, kwa sababu njia uliyofuata si njia yake. Ni kumaanisha kwamba gisi kani tutafikia unabii huu mwaka huu, mpendwa, injapo 2025 ilikuwa kichapo kwa sababu hatukutembea kulingana neno la Mungu, lakini 2026 kubali urejeshwe na Mungu, umsogelee Mungu, ukuwe chini ya ulinzi wake, yeye akuongoze ili ufikie unabii wa mwaka huu. Unabii unatangazwa lakini haupate kufikia watu kwa sababu tunapuuza na tunatembea vile tunavyotaka, lakini hatuko chini ya neno. Kwa hiyo usipokuwa katika neno, utampea na adui nafasi, utampea adui na makao. Ataingia kwa ndoa yako ataharibu, ataingia kwa uhusiano ataharibu, ataingia kwa business ataharibu, ataingia kwa maombi yako anaharibu, ataingia kwa wokovu yako anaharibu. Utabaki Mkristo wa jina lakini hauko na Mungu, kwa sababu makao ya shetani ikishapata nafasi, lugha yako itabadilishwa, utakuwa unaongea kama yeye. Lakini Roho Mtakatifu ikipata nafasi yako, hawezi kuongea lugha yao. Hata ukipitia changamoto. Sikuamini Yesu ili nikuwe mtajiri, sikuamini Yesu ili niendeshe magari, sikuamini Yesu nijenge magorofa, sikuamini Yesu nioleke na nizaa, sikuamini Yesu niowe na nisafiri, lakini nimemwamini ili nikombolewe, ili nisipotee. Simwamini kwa sababu ya vitu, simutafute kwa sababu ya vitu, ninamtafuta kwa sababu yeye ni Mungu, nizidi kuwa pamoja naye. Kwa hiyo sitapotea kamwe, nitazidi kumwamini kwa kila aina ya maisha, kwa mvita, kwa madharau, kwa matusi, kwa njaa, kwa kukosa mavazi, nitazidi kuwa pamoja naye.
Amen. Amen. Amen.
Kwa magonjwa, zidi kuwa pamoja naye.
Amen. Amen.
Kukataliwa, kufukuzwa na watu, zidi kuwa pamoja naye.
Amen.
Hakuna kile kitakutenga na upendo wa huyu Mungu.
Amen.
Usikwazike moyo kwa maneno ya mwanadamu, kwa sababu aujue kwamba inaweza kuwa mahali ambapo shetani ameweka makao yake kwa ajili ya kuharibu Unabii wa 2026. Lakini tumeshajua fikira zake, mipango yake tumeielewa. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, mipango yote, makao yote wanaopanga ili uikaa mwaka huu, mwezi huu, waharibu, ninakataa, ninaharibu makao yao, mipango yao kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, mipango yote, makao yote wanaopanga ili wakae mwaka huu, mwezi huu, uharibu, ninakataa, ninaharibu makao yao, mipango yao kwa jina la Yesu.
Ninaharibu makao yao, mipango yao kwa jina la Yesu.
Ninaharibu makao yao, mipango yao kwa jina la Yesu. Amen.
Amini ya kwamba Mungu wetu anaweza. Amen.
Amen.
Amini. Kinachotufanya tufike ni wakati tunapopata mafunzo. Mpendwa, mafunzo ni ya maana sana. Kuna mtu nilikuwa naongea naye siku ya leo, akasema ninatuma mtoto wangu ende Eldoret, enda akasome. Nikamwambia huyu ni msichana, mtoto mdogo, unamtuma ende akasomeshwe. Sasa malezi yako baba na mama itakuwa wapi kwa huyo mtoto? Heri anza na mtoto, akishafika umri fulani atafunguliwa, atakuwa na ukomavu. Lakini usipeana mtoto wakati bado. Amen. Kwa sababu malezi ya baba ni ya maana sana, malezi ya mama ni ya maana sana, mafunzo ya baba ni ya maana sana. Hata huyu mtoto akikuwa anaongea kizungu sana, lakini akikosa misingi ya wazazi atakuwa na ulemavu. Ndio kosa kubwa tunaye leo, madivorce imekuwa mingi kwa sababu tunaowesha jerekani ambayo iko empty, haina kitu ndani, kelele tu. Najua ukichukua hiyo inaita nini? Hiyo kitu ya kuweka maji kubwa,
Drum.
Drum ambayo haina kitu, ukiweka tu teremsha hapa Kawalase, hata sisi hapa tutasikia vile inalia kubobobo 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 kubobobo, haina kitu. Lakini ukiweka kitu ikienda inaenda polepole kwa sababu imejaa. Mtoto, kijana, msichana ambaye amelelewa na malezi ya baba na mama ako tofauti. Utamuelewa kujibu kwake, utamuelewa kuongea kwake, utamuelewa kusimama kwake, ya kwamba huyu wazazi walifanya kazi. Lakini acha nikuambie, inaweza kuwa ya kwamba au kukuwa na wazazi, lakini wazazi wa kiroho wako, wazazi wa kiroho wako, neno la Mungu liko, neno la Mungu linaweza kukubadilisha, neno la Mungu linaweza kuweka misingi ingine. Injapo ulikuwa empty, lakini neno la Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu atakujaza, atakujaza, atakupa hekima, atakufunza, atakukumbusha. Ijapo Yesu Kristo alikaa na wazazi hadi alipopata umri ya ukomavu na afunzwe na wazazi maisha ya kibinadamu na akasaidie wazazi. Methali 3:11. Ndio kwa maana tumepata shida katika ndoa. Ndoa haina dhamana. Heri mtu aishi bila kuwa na mume, bila kuwa na mke, kwa sababu wakati wanaoana ni vituko tu. Mwanamke anapenda kwao, anapenda wazazi wake kuliko mume wake. Mume anapenda wa kwao, anapenda wazazi wake kuliko mke wake. Ni ujinga. Lini utafanya familia yako? Lini utajenga pia watoto wako? Injapo bado unaangalia nyuma, songa mbele, songa mbele. Injapo hauna malezi, watakufanya kuwa chombo, kwa sababu sisi tumekusomesha.
Kwa hiyo aweze kufanya kitu kwa ndoa, acha ile ndoa. Kuna watu ambaye unapokuwa na mume hauna kazi, hauna pesa, unavumilia mwanaume. Lakini ukipata kazi, sasa niko na pesa, maana ya mwanaume ni nini? Niko na pesa. Kwa hiyo wanaume wengine watakuja. Ninakuambia ni sawa, lakini heshima ya mwanaume ni tofauti na heshima ya mwanamke. Sijawahi kuona mwanamke ameoleka na wanaume wawili. Lakini mwanaume anaweza kuoa wanawake 5, tena wanakubali, wa 7 anakubali, wamuoe anakubali, na wengine wa bure utakubali, ninakubali tu nikuwe hata wa 7. Kuna mtoto wangu mmoja amekubali kuwa wa 4, naongoja wakuja waniletee mali wa 4, na ako kwa nyumba direct amekaa. Nikumaanisha ninavumilia, ninavumilia wa 4. Sasa hakuna mwanamke ambaye anaweza kuweka wanaume wawili watatu, aoleke leo enda kwa huyu, leo enda kwa huyu, leo enda kwa huyu. Kumaanisha value ya mwanamke ni tofauti na mwanaume. Ya mwanamke ina muda mfupi kwa mtu mmoja. Lakini mwanaume hata akikuwa na 10, bora walishe, awanwishe, wauvika vizuri. Kile Biblia imekataa aweze kufanya huduma. Aweze kufanya huduma. Lakini akikuwa na nguvu zake, sasa kuna nguvu zake. Si Daudi alikuwa nao? Huyu ni mwingine ni nani? Sulemani si alikuwa nao? Si dhambi? Si dhambi. Ukuwe na nguvu ya kuwalisha, uelewe pia hawa unatafuta ni pepo. Ni pepo umejitafutia. Sasa huyu ana pepo yake, huyu ana pepo yake, huyu ana pepo yake. Sasa wewe usipotambua utaabudu miungu yao, ndio utaenda kwa uchawi. Utakuwa na stress au kuwa unalewa, utalewa. Kwetu wanasema woa wawili ukufa haraka. Wawili ukufa haraka. Sasa wewe uko na wanne na uko na wengine kando, kwa sababu hautatosheka na hawa. Wakikusumbua utatafuta mwingine. Kwako ni kawaida. Utakufa haraka na unawacha. Heri kuwa na moja uishi naye hadi mwisho, kwa sababu utatunza pia na afya, utajimaliza na utakufa au wataoleka tena na wengine. Miandiko inasema nini?
Kitabu ni Mithali mlango wa 3 mstari ndogo 11. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wakati neno la Mungu ndile linatufunza, ndile linalotupa mwelekeo, ndio taa yetu inayotuangazia, tumufuate yeye, tumufuate yeye. Kama 2025 ulitembea vibaya, lakini kubali urudishwe na Mungu ili ule unabii ukufikie. Hiyo unabii uvua mwili. Ni msimu wetu. Hii ni msimu wetu. Gisi kani utafikia kuruka ili kupatana na wale ambao wamesha kutangulia. Gisi kani. Gisi kani. Gisi kani mtu wa Mungu. Utofauti wako uko wapi? Utofauti wako uko wapi? Kwa sababu kuna mambo ya roho mbili. So kwa maana niliwaambia kwamba angalia, muangalie tu msome miandiko vizuri. Baraka ni ndoa, ndoa ni baraka. Adama na Hawa, Mungu akasema si vema mwanaume aishi peke yake, inatakiwa nimfanyie msaidizi, mtu wa kufanana na yeye, na akamfanyia na akampa. Na mwanaume alipofumbua macho yake akaona sasa huyu ni nyama, huyu ni mafupa, huyu ni ataitwa ni mtu, ni baraka, akafurahia ndoa. Lakini ubaya wa ndoa ni nini? Ni nani umeokota Ni nani umeokota? Unaweza kuokota kuni we ukafikiria kwamba itanisaidia kwa ajili ya baridi, lakini umeenda kuokota kunyoka, umebaki na sumu kwa mwili, umebaki na sumu kwa moyo. Ni nani ambayo umeokota? Kuni yote haimalize baridi. Kuna ingine hautaota hiyo moto. Kwa maana Ayubu akafurahia. Ayubu anacheza na mke wake. Ayubu anafurahia na mke wake, kwa sababu watoto hawakufurahia kuwa katika umoja, ndani ya umoja, injapo baba na mama hawakukuwa katika umoja, na wanafurahia kwa umoja. Watoto wanafuata mkondo ya wazazi. Ukikuwa mama wa matusi, watoto wako watakuwa na matusi. Ukikuwa mama ya kuacha watoto nyumbani, na watoto nao watakuwa wanaacha nyumbani, kwa sababu wanajua mama alikuwa anaenda narudi, baba alikuwa anabadilisha wanawake, na sisi tutabadilisha. Kile tendo unalofanya inaweka misingi kwa uzao wako. Baba alikuwa anakunywa, mama alikuwa akipika pombe, anaipika chang'aa. Sasa mama atakuwa, mtoto atakuwa kapima chang'aa. Yeye ndio anapimia wateja, ndio anakuambia ya leo mama imefanya ni mzuri, kwa sababu amepata inafanyika kwa nyumba. Watoto wakapata matendo ambayo Ayubu alikuwa nayo, kwa sababu kichwa ya boma ndiye kiongozi ya nyumba, lakini anotawala nyumba ni mke. Mume anaongoza, mke anatawala. Nyumba ni yangu. Kila fasi anajua. Yeye anajua kuficha vitu kwa nyumba, anajua kupanga vitu vya nyumba. Yeye ndio anatawala nyumba. Mwanaume anaongoza, lakini si kutawala. Sehemu yako ni ipi? Lakini Shetani alipoenda wakaanza kuongea na Mungu. Shetani akaongea akamwambia, sasa wewe Mungu, ijapo huyu mtu amebarikiwa na ndoa, mke wake anamheshimu, anamtii, amezaliwa hakuna watoto, kwa sababu watoto wote waliozaliwa wingi walitoka kwa tumbo ya huyu mwanamke. Anakuwa na mali, anakuwa na vitu, alikuwa na amani kwa sababu mwanamke hakukuwa wa kelele. Mali pana kelele hapana baraka, mali pana kelele hapana mafanikio. Lakini huyu mwanamke alikuwa na tabia, mwanamke alikuwa mtifu, ndiye utifu aliyokuwa nayo pia akatumbukiza mwa watoto wake. Sasa shetani anaangalia, shetani anapiga hesabu, shetani anakuwa anaangalia, anakosa amani, nifanye nini? Basi akamwambia, basi wewe Mungu, wewe mnyang'anya hizo baraka, tuone kama hata kukufuru, tuone kama hata kukufuru. Wewe unasema anaomba, wewe unasema anaenda kanisa, wewe unasema anakutolea, ni kwa sababu hako na pesa, ni kwa sababu hako na amani. Lakini wewe chukua tu tuone kama upitie jaribu, hauna kitu, hauna baraka. Sasa shetani akamwambia Mungu, Mungu akasema basi ninakuachia. Sasa mimi kitu ninachosema, aliozaa watoto ni mke, lakini angalia hii jaribu imekuja, imeua watoto, imeua ng'ombe, mbuzi, ngamia, nguruwe, yote, mkuku, ndege, vyote Ayubu alikuwa navyo. Manyumba yamechomeka. Ayubu akaanza kuhangaika, magonjwa kwa mwili, lakini mke ako sawa. Mke hakukuwa na maumivu yoyote. Maumivu ambayo mke alipata ni njaa.
Kwa sababu alikuwa kama vile Adamu na Hawa. Hakuna kazi waliofanya, walikuta vyote viko. Usipende sana kusaidiwa, lakini tamani kutafuta. Mwaka tulivyo ni mwaka wa kulima, ili tufikie wale wameenda, wale wamejenga tutawapata, wale wanaendesha magari tutawapata, wale wanakuwa na amani tutawapata. Wakati unapokuwa na kazi ya mikono yako, kupitia kazi ya mikono yako, usipotambua vizuri kuweka kwa kazi ya Mungu, shetani ataingia. Kwa sababu shetani hakulazima na mikono yetu. Hakuuma Paulo kwa macho, hakuuma Paulo kwa mguu, lakini alimuuma kwa mikono, kwa sababu mikono ndio inalima, ndio inafanya kazi. Sikiliza mtu wa Mungu. Shetani akamwambia Mungu, beba vitu vyote, huyo atakufaulu. Na mwanamke alipoona sasa, akamwambia pia Ayubu, mkufuru Mungu ukufwe. Na yeye alisema kwamba pia ukibeba vyote atakukufuru. Lugha ya shetani na lugha ya mwanamke ikikuwa pamoja, ndio kwa maana mke akutusiwa na jaribu ya shetani, akuguswa na jaribu ya shetani. Ukuwe na ufunuo ndio utaelewa. Usipokuwa na ufunuo uweze kuelewa hiyo. Sikiliza, ni kumaanisha kwamba kuna watu katika maisha yetu tunakula nao, tunakunywa nao, tunaishi nao, lakini viwango vya roho wana lugha moja na adui ambaye mpelelezi wa maisha yetu, ambaye anotustaka usiku na mchana. Wana lugha moja. Kwa ajili ya kutambua wana lugha moja, mapito unayopitia hawakusaidii. Ndio wale wanakupiga mvita, ndio wale wanakuongelea mabaya, wengine umewasaidia, ndio wanakusengenya, ndio wanakutolea ushuhuda. Lakini mwaka huu watambue, ujue fikira zao, jua fikira zao. Si mtu yote ambaye unaweza kuambia siri zako. Inaweza kuwa kuni imekaa nyoka. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Pigia Yesu makofi. Nimemaliza. Nimehubiri sana. Tumefika saa ngapi? Saa ngapi? Na nimehubiri sana. Amen. Pigia Yesu makofi. Wangapi wamebarikiwa? Sana. Wednesday ndiyo nitakuhubiri vizuri ili utambue vita vya kiroho. Ukifika viwango vya kupigwa vita mbele na nyuma, elewa huko na baraka kubwa. Hiyo ndio utasikia vizuri. Ukifika viwango nitakugusa kwa miandiko. Ukifika viwango unapitia vita mbele na nyuma, elewa kwamba hauko kama watu wote. Ukielewa hivyo, kuomba uombe, na mwisho ya yote hawa wenyewe wanaokupiga vita watakupigia makofi kabisa, watakupigia makofi. Kwa hiyo usijisarau. Amen. Usijisarau. Hey, mimi siangalie ufupi niko, hata niko na uso mbaya, siangalie uso wangu mbaya, ninaangalia ule amekaa ndani mwangu. Kila ameongea kwa maisha yangu mwaka huu, nikifanikiwa uso yangu itabadilika, nikifanikiwa na mimi nitakuwa mrefu. Si kuna mtu mmoja alikuwa mfupi kabisa, lakini alimuona Yesu kwa sababu alikuwa na maono tofauti. Alitoka muhali ya kawaida, akamuona Yesu, Yesu akasema kwamba sihesabu ufupi wako, lakini leo niko nyumbani kwako. Ukiamini pia, aiangalie dhambi umefanya, Yesu ataingia kwa moyo wako. Yesu akishaikaa kwa moyo wako, wale waliokuongelea ya jana hawa watabadilisha lugha, kwa sababu Yesu atakupeleka kwa viwango vya kesho. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ile Wednesday ndio tutaachilia fire, kwa sababu itakuwa maombi ambayo tunaomba ili tujipange wakati tunapotangaza maombi yetu ya kila mwanzo wa mwaka tarehe 20, maombi ya siku 21. Kwa hiyo shika sadaka yako kuja umtolee Jehova.